Hear you, Jesus. I've come to hear from you, Jesus. I've come to hear you from you, Jesus. This morning I've come to hear you from you, Jesus. Mwambie tu Bwana, nimekuja asubuhi ya leo kusikia kutoka kwako. Unaongea nini juu ya maisha yangu? Unaongea nini juu ya ndoa yangu? Unaongea nini juu ya biashara yangu? Unaongea nini juu ya huduma yangu? Na Mungu atakutembelea. Na Mungu atakutembelea. Fungua anga yako, ondoa wasiwasi yote, ondoa mambo yote ambayo yanakufinyilia. Usitazame hiyo hali. Mungu ndiye anabeba mizigo yako. Anasema ya kwamba cast your anxiety to him because he cares for you. Jesus is caring for you this morning. God is hearing for you this morning. Malaika wametamalaki hapa, wanataka kusikia kutoka kwako. Je, anasema nikufanyie nini? Akaambia Bartimayo, what do you want me to do for you? Akamwambia Bartimayo, nikufanyie nini? Akamwambia Bartimayo, nikufanyie nini? Akaambia yule kipofu, nikufanyie nini? Bartimayo akasema, I want to see you. Na Bwana akajibu maombi yake. So asubuhi ya leo mpendwa, fungua tu moyo wako. Fungua tu moyo wako mpendwa. Fungua tu moyo wako mpendwa. Tunapoanza, ombea tu maisha yako. First of all, shukuru tu Mungu, mwambie hii siku njema ambayo umeandaa. Kwa hakika nitafurahia kuhusu hii siku ya leo. Mwambie tu asante kwa asubuhi ya leo. Kuna wengi wametamani kuamka mpendwa. Kuna wengi hata kuinua mguu ni shida. Kuna wengi hata kuongea ni shida. Kuna wengi hata kutembea ni shida. Lakini Bwana, mwambie tu asante kwa maisha yetu. Asante kwa asubuhi ya leo Bwana. Tunaliinua jina lako Bwana. Asante asubuhi ya leo Bwana. Umeniwezesha nimeamuka. Umeniwezesha nimeamka na jamii yangu Bwana. Umeniwezesha nimefika katika nyumba yako Bwana. Nimekuja kusema ni asante. Hii wiki Bwana umekuwa nami. Hii wiki yote tulimekuwa na revival, umekuwa nasi. Umetutembelea, umejibu maombi Bwana. Umetuandaa mioyo yetu. So asubuhi ya leo Bwana, mambo yote ambayo yako kinyume chetu, mambo yote ambayo yanafunga maombi asubuhi ya leo, ninapokuja mbele zako Bwana, ninajua wewe unaweza. Biblia inasema kwamba tukienda mbele zake tujue Bwana anaweza. Mwambie tu Bwana, hii hali mimi siwezi bila wewe. Mwambie tu Bwana, ni wewe tu ndio ninategemea asubuhi ya leo. Nimechoka kusikia vile wanasema juu yangu. Nimechoka kusikia na hali yangu, bali ni wewe tu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Sijui majina gani umepewa, sijui mambo gani mwanadamu amekwambia, sijui mambo gani daktari amekwambia. Nakwambia God has the final say. God yule ambaye amekufanikisha kuona siku ya leo mpaka siku ya leo, atakubariki asubuhi ya leo, atakubariki hata mchana, atakubariki hata jioni, hata usiku bado atatembea na wewe. Bora umuite tu. Seek first my kingdom and his righteousness, and all shall be added to you, O God. Oh, Jesus Christ, we worship you this morning. Oh, our Heavenly Father, we thank you for the gift of life. We say, Lord, we thank you for sustaining our life, for sustaining our marriages, for sustaining our business, for sustaining our families, oh God. In you we live, oh Jesus. Kwa maana wewe Bwana, wewe ndio umetufanikisha kufika katika nyumba yako Bwana. Oh, vile Musa aliambia Wanaisraeli ya kwamba leo nawapea sheria mbili, chagua uzima. Kwa maana leo nimewawekea hapa mbele yenu mauti na uzima, lakini akawaomba ya kwamba chague uzima. Ombea ule mzee wako, ombea ndoa yako, ombea biashara yako, ombea huduma yako. Mwambie Mungu, je, niko katika njia ulisema? Je, nakupendeza? Mwambie Mungu nakupendeza ama napendeza wanadamu? Na lengo lako ni kwamba nikupendeze wewe, nikupendeze wewe. Asubuhi ya leo Bwana, nataka nikupendeze. Asubuhi ya leo Bwana, nataka nikupendeze katika familia yangu, katika kila kitu ambacho ninafanya, nikakupendeze Bwana, ili wakati wa mwisho isifike ya kwamba useme ya kwamba I never knew you, na mimi nilikuwa naona Bwana ninakufanyia kazi. Useme Bwana asante. Mshukuru Mungu tu, mwambie asante, mwambie tu Mungu asante. Sina mengi, sijakuja kueleza hali yangu, sijakuja kueleza mambo ambayo ninapitia. Nimekuja kusema tu ni asante, kuniamusha, kuniamusha leo, kuniamusha leo na kunipeleka katika nyumba yako Bwana. Tumekusanyika katika kila pembe ili kukuinua jina lako. Tumekusanyika kila mahali Bwana, umetuhifadhi hii wiki yote mpaka umetuwezesha kufika katika nyumba yako Bwana. Wacha ukatawale, tamalaki katika nyumba yako, tamalaki Bwana, kwa maana wewe unaweza yote.
Malaki Bwana, hapa mahali hapa ndipo Hana alikimbia. Hana akakimbia akamwambia Mungu nikumbuke. Hezekia wakati ujumbe ilikuwa imekuja ikamwambia kwamba anakufa, aligeuka akasema Mungu nikumbuke, na Mungu akamkumbuka. Kumbuka Habakuku. Habakuku akasema Bwana, tumesikia matendo yako mema. Bwana, tenda katika maisha yetu yale ambayo ulitenda, kwa maana wewe vile ulitenda hukubadilika. Tuliona ukiokoa Wanaisraeli, tukaona katika jangwa ukawapea chakula, tukaona Elijah ukamlisha, tukaona ya kwamba ukamfufua hata wafu Bwana, tukaona ya kwamba mifupa mikavu ikapata uhai. Asubuhi ya leo Bwana, ndiposa tumekuja kusema Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. It doesn't matter what I'm going through. It doesn't matter what people are saying upon my life. Lakini yale ambayo ulisema, sijui wanasema nini juu yangu. Hata Yesu akasema, mnasema mimi ni nani? Sijui wanasema wewe ni nani, lakini wewe ujue ya kwamba you are an overcomer. You are overcomer. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, kwa maana yule ambaye ako ndani yako ni mkuu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Umeshinda, umeshinda mawimbi. Mawimbi yatakuja lakini hayatakuweza. Shida itakuja lakini itaweza, kwa maana wewe ni mwaminifu. Hata watumishi wa Mungu walipitia changamoto, lakini hii kumaanisha hawakuwa na Mungu. Wakina watumishi wa Mungu walipitia katika changamoto, walipigwa. Paulo walipigwa, lakini haikumaanisha ya kwamba hawakuwa na Mungu. Mpendwa, yale ambayo unapitia asubuhi ya leo, yale ambayo unapitia katika maisha yako, haimaanishi ya kwamba Mungu amenyamaza. Inamaanisha ya kwamba Mungu anakutengenezea. Mungu anakutengenezea. Hata Yusufu akapitia changamoto, lakini Mungu akamkomboa. Hata Daudi akapitia changamoto, maadui wakainuka, lakini akasema kwamba hata ijapokuwa nitapitia katika uvuli wa mauti, mimi namtazamia Bwana. Hata kukosa kazi isifanye kwamba ujione ya kwamba Mungu hawezi. Kukataliwa isionyeshe ya kwamba delay is not denial. Delay, hata neno la Bwana linasema kwamba no more delay. Mwambie tu katika maisha yangu Bwana nikumbuke. Mwambie tu Bwana katika maisha yangu nikumbuke. Kumbuka uzao wangu, kumbuka uzao wangu, kumbuka familia yangu, mahali nilitoka, mahali nilizaliwa, wakamtambue Mungu. Mahali ndugu zangu wakamtambue Mungu, dada zangu wakamtambue Mungu, kwa maana Mungu ni mwaminifu. Wewe ndiye ukombozi wa jamii yako, wewe ndiye ukombozi wa jamii yako, wewe ndiye ukombozi wa ndoa yako. Hakuna mtu ambaye ataombea ndoa yako usipoiombea. Hakuna yule ambaye ataombea biashara yako. Ukikataa kuombea biashara yako itaanguka tu na watakuchekelea. Lakini ukimtambua Mungu, mwambie Mungu, wewe ndio ulinipea hawa watoto. Mwambie tu Mungu, wewe ndio ulinipea hawa watoto. Haijalishi sijui nitawalisha aje, lakini wewe ndio ulinipea. Oh Bwana, wewe ni mwaminifu. Asubuhi ya leo tunaliinua jina lako. Asubuhi ya leo tunamimina sifa kwako. Hatumimini hali ambayo tunapitia, hatumimini shida ambayo tunapitia, bali tunakutazama wewe. Daudi akasema nitainua macho yangu. Sijui asubuhi ya leo ukiinua macho unaona nini? Jua asubuhi ya leo ukiinua macho yako unatazama nini? Nakwambia kwamba mtazame Bwana, mtazame Bwana anaweza, mtazame Bwana anaweza, mtazame Bwana anaweza. Je, mtazame Bwana anaweza. Zerubabeli alikuwa anaona milima mbele zake. Zerubabeli alikuwa anaona milima mbele zake, lakini Bwana akamwambia utashinda sio kwa nguvu zako mpendwa, utashinda sio kwa hali yako, utashinda sio kwa pesa yako, utashinda sio kwa nini, lakini utashinda kwa nguvu zake. Zerubabeli akaambiwa ya kwamba milima na mabonde, milima na mabonde itakuwa tambarare. Mpendwa, hiyo hali itaisha, hiyo hali itaisha, hiyo hali haitaisha. Hakuna jambo ngumu kwa Bwana, hakuna jambo ngumu kwa Bwana, maana yeye anaweza. Mungu ndiye anajua maisha yako. Mungu ndiye anajua maisha yako. Mungu ndiye anajua maisha yako. Yeye ndiye anakujua. Anajua mambo ambayo unapitia. Anajua mambo ambayo unapitia. Mambo ambayo unapitia ni daraja tu. Mambo ambayo unapitia ni daraja tu. Mambo ambayo unapitia ni daraja tu. Utafurahia Bwana. There is a light at the end of a tunnel. There is a light at the end of a tunnel. Hata utafurahia kama vile Sara alifurahia. Akasema kwamba hata yule ambaye atasikia haya, yule ambaye atanitembelea atafurahia na mimi. Asubuhi ya leo wacha Mungu akakufurahishe. Asubuhi ya leo hata kama unapitia changamoto, we furahia tu, furahia tu katika Bwana. Mwambie tu Bwana, hii hali haitanitenganisha na wewe, kwa maana neno lako linasema kwamba hakuna jambo ambalo litatutenganisha na upendo wa Mungu. Kulala njaa, kukosa mavazi, marafiki kutoroka. Hata Paulo wakati Dismas alitoroka, Paulo hakurudi nyuma, akasema kwamba yeye amependa ulimwengu, lakini neno linasema kwamba wale ambao wanapenda ulimwengu, upendo wa Mungu hauko ndani yake. Alifocus kwa yule ambaye amemuita.
Asubuhi ya leo mtazame yule ambaye akuita, mwambie tu kinga boma yangu, kinga ndoa yangu, kinga biashara yangu, kinga kazi ya mikono yangu, kinga moyo wangu. Linda moyo wako mpendwa, linda moyo wako mpendwa. Wacha maneno yako yakampendeze Mungu, wacha maneno yako yakampendeze Mungu. Ndiposa watasema ya kwamba tupate wapi mwanadada kama huyu, tupate wapi mwanaume kama huyu, tupate wapi ndugu kama huyu, tupate wapi mama kama huyu, ambaye Mungu ako ndani yake, ambaye Mungu ako ndani yake. Hata Ruth wakiwa na Naomi, Naomi alijipea jina akasema kwamba yeye ni Mara, anajiita mambo sijui jina gani umejipea. Hali yako isifanye ya kwamba ujiite hiyo shida, lakini Bwana akamkumbuka. Asubuhi ya leo muite Bwana, atakukumbuka. Asubuhi ya leo usichoke kuita Mungu. Asubuhi ya leo usichoke kusema Mungu anaweza. Asubuhi ya leo hali yako isifanye kwamba uone Mungu anakusahau. He will never leave you. He will never forsake you. Seek first his kingdom. Mtafute asubuhi ya leo. Mwambie Mungu ni mimi na wewe leo. Mwambie tu mimi ni wewe Mungu leo katika maisha yangu Bwana. Hii hali haitaendelea hivi kama ninakutumainia. Hakuna yule ambaye alimwamini Mungu maisha yake yakawa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida. Hakuna yule ambaye atakuguza, kwa maana akikugusa anaona wewe. Anapokugusa anaona Yesu. Wanapoenda kwa mganga, wakikuangalia kwa kioo wanaona Yesu. Wanapopeleka jina lako wanageuka, inashika moto, kwa maana neno la Mungu liko na nguvu. Hata kumbuka Matendo ya Mitume, wale wachawi neno la Bwana liliwafanya wakachoma vitabu. Wale ambao wamechukua picha yako watachomeka, picha zitachomeka, watashangaa, kwa maana Mungu anaweza, kwa maana wewe ni mwaminifu. Neno la Mungu linatia nguvu. Wacha Mungu akakufufue. Wacha Mungu akakupe revival katika maisha yako, akakupe revival katika jamii yako. Asubuhi ya leo mwambie tu Mungu ni wewe. Mwambie ni Mungu ni wewe tu, sina mwingine mimi, sina Mungu mwingine Bwana. Daudi akasema niko na nani mbinguni? Kama niko na Yesu niko na kila kitu. If you carry Jesus you carry everything. In war you will win. Kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana Bwana ni mwaminifu, hata kuacha. Vile alitoa wana Israeli katika jangwani hakuwaacha. Vile hata vile waliumwa na nyoka hakuwasahau. Akamwambia inua macho mtazame yule nyoka ya shaba, na akasema kwamba yule ambaye atatazama nyoka ya shaba atapata uponyaji. Wacha ukamtazame Mungu asubuhi ya leo. Wacha ukamtazame Mungu asubuhi ya leo. Go ahead and tell God thank you. Mwambie tu Bwana ni asante asubuhi ya leo. Mwambie tu Mungu ni mimi na wewe tu. Wewe ndio unanijua. Mwambie tu Mungu mimi ni kazi ya mikono yako. Mwambie tu Mungu ninakuamini. Tangu nizaliwe, Daudi akasema, na sasa ni mzee, hajawahi ona mwenye haki wale watoto wake wakateseka. Akasema hata simba mdogo anaweza kosa chakula, lakini wale ambao wanamtumainia Mungu hawatakosa vitu vizuri. You are not in a wrong place. You are not in a wrong place. Zungumza na Yesu. Zungumza na Yesu. Anasikia kilio chako, anasikia mambo ambayo unapitia. Kumbuka vile Jona alipokuwa amelala, wakamwambia tunaangamia, amuka, amuka uombe Mungu wako, at least anaweza kutuokoa. Mpendwa, usichoke, inuka uombe Mungu akajibu, akakuondolea hali yote ambayo unapitia katika maisha yako. Hali yako ni ya muda tu, matatizo yako ni ya muda tu. Bora umtumainie Mungu, zidi kumtumainia Mungu, zidi kumtumainia Mungu. Mwambie tu Mungu ni mimi na wewe. Mwambie Mungu ni mimi na wewe tu. Baba ni wewe tu. Baba ni wewe tu katika maisha yetu. Baba ni wewe tu katika maisha yetu. Hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine ambaye tunatumainia kama sio wewe. Hatuna mwingine ambaye tunaamini. Hatuna Mungu mwingine ambaye tunaweka, ambaye anaweka ahadi kama wewe. Hakuna Mungu mwingine. Tunajua ya kwamba miungu mingine zimeundwa na mikono ya wanadamu. Hizo haziwezi zunguka, hizo haziwezi tembea, lakini Yesu ako kila mahali. Yesu ako kila mahali. Kumbuka hata Yakobo alipokuwa jangwani akalala, alikuwa anaona ameisha, alikuwa anaona ameaibika, lakini malaika wakamhudumia na akaona Bwana mbele yako. Wacha Bwana akaonekane katika maisha yako. Wacha Bwana akakutembelee asubuhi ya leo, akaondoe uoga yetu. Biblia inatuambia kwamba let us pray without ceasing. Tunajua kazi ya adui anataka ya kwamba tufinyiliwe na maisha, hata tusikuwe na nafasi ya kumuomba Mungu.
Lakini tukipata nafasi kama Jumapili ya leo, wacha tukamwabudu Mungu. Wacha tukaseme tu Mungu ni asante. Wacha tukaweke mioyo yetu kwa Bwana. Bwana, tunaweka maisha yetu kwako. Hatutatingizika. Tumeweka nanga kwako Yesu. Tumeweka maisha yetu kwako Bwana. Hatutatingizika kamwe. Hatutatingizika kwako. Hatutatingizika kamwe. Kwa maana tunakuamini. Kwa maana tunakuamini. Kama neno lako linasema kwamba, neno lako linasema kwamba wale ambao wanakutumainia Bwana ni kama mlima Zayuni ambaye haisongeshwi. Asubuhi ya leo you'll never be moved. Nothing will move you, child of God, as long as you trust in God, as long as you focus on God, as long as you give yourself to God. Just give yourself to God in everything, because God carries your burden day and night. Mungu ndiye anabeba mizigo yako kila siku. Hali yako, shida yako, yeye amebeba. Pale Kalvari alimaliza. Akasema yote yameisha. Sijui ni kitu gani adui anasema haijaisha. Sijui kitu gani katika maisha yako unaona haijaisha. Nakwambia kwamba Bwana alimaliza. Bwana alimaliza. Wacha Mungu akakupea amani. Wacha Mungu akakupea amani yake. Ikadhihirike katika maisha yako. Ikadhihirike katika ndoa yako. Ikadhihirike mahali ambapo kuna utata, mahali ambapo kuna kilio. Mungu anajua kupanguza machozi. Mungu anajua kuahidi ahadi zake. Ahadi zake ni za milele mpendwa. Usichoke unapoenda mbele zake Mungu. Mwambie Mungu, ni wewe ndio uliniumba tu. Mungu, mimi ni kazi ya mikono yako Bwana. Mimi ni kazi ya mikono yako Bwana. Nitengeneze nikakupendeze. Nitengeneze nikakupendeze. Kwa maana wewe ulinipenda. Ukashuka kwa utukufu wako. Ukaacha kila kitu. Ndiposa Yesu akasema ya kwamba a son of man has no place to lay his head. Anasema mwana wa Mungu hana mahali pa kuweka kichwa chake. Akasema fox have holes. Akasema birds of air have nests. Lakini mimi sina mahali pa kuweka kichwa. Ndiposa sisi tuna mahali. Ndio pana tu mahali. Jina umepewa jina. Tumepewa jina mpendwa. Liite hilo jina. Liite hilo jina katika hali ngumu. Just call Jesus. Say Jesus remember me. Jesus remember me. Kumbuka yule yule ndugu ambaye alikuwa msalabani akasema ya kwamba nikumbuke. Nikumbuke Yesu. Najua mimi nilikuwa mbaya lakini nikumbuke. Na Yesu akamwambia leo tutakuwa na wewe paradiso. Yesu atakutembelea asubuhi ya leo. Yesu atakutembelea asubuhi ya leo. Haijalishi mambo yote ambayo yako juu yako. Haijalishi minyororo ambayo adui amekufunga. Nakwambia kwamba Yesu anaweza. Nakwambia Yesu anaweza. Nakwambia Yesu anaweza. Nakwambia Yesu anaweza. Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwake. Hakuna jambo ni ngumu kwake. Endelea. Ndiposa Paulo akasema I am pressing on. I am continue pressing on. It doesn't matter what is holding me behind. I am looking on Jesus. I am looking on Jesus. I do not look on people what they are saying about me, but I am looking on Jesus. Kwa ndoa yako tazama Yesu. Kwa biashara yako tazama Yesu. Kwa huduma yako tazama Yesu. Bwana, tunakushukuru Bwana kwa kanisa lako Bwana. Tunakushukuru kwa watumishi wako Bwana. Tunakushukuru kwa bishop wetu Bwana Dr. Meshack Aswani Bwana. Wacha ukazidi kumuinua Bwana. Wacha ukazidi kutembea na yeye Bwana, pamoja na familia yake Bwana. Pastor Miriam mikononi mwako Bwana. Pastor Humphrey mikononi mwako Bwana. Pastor Rachel mikononi mwako Bwana. Pastor Josephine mikononi mwako Bwana. Watumishi hata elders yote mikononi mwako Bwana. Hata Sunday school mikononi mwako Bwana. Hata praise and worship mikononi mwako Bwana. Wacha ukawatembelee Bwana. Wakakuinue jinsi unavyotaka Bwana. Wakukupendeze Bwana. Tunaposifu wewe Bwana tukakupendeze. Tunapokuabudu tukakupendeze Bwana. Hata media yote Bwana mikononi mwako. Hata watumishi wako wote mahali hapa mikononi mwako Bwana. Bwana, ni wewe ndio ulituita. Wewe ndio ulitutafuta Bwana. Oh Baba, tuko mikononi mwako Bwana. Bwana, ulisema kwamba vile kuku anapokinga vifaranga vyake Bwana, Bwana umetuhifadhi katika mabawa yako Bwana. Kwa hakika hatutaangamia Bwana. Kwa hakika hatutaangamia Bwana. Bwana, tunakutafuta Bwana. Tunakutafuta Bwana, wacha ukapatikane. Wacha ukapatikane Bwana. Bwana, tunajua wewe usafiri. Wewe sio kama Mungu wa Baali ambaye Elijah alikuwa anaambia maprofeti wa Baali, Mungu wenu analala, Mungu wenu anasafiri. Bwana, wewe uko nasi Bwana. Uko nasi mpaka mwisho wa dahari. Bwana, hutatuacha. Bwana, hutatuacha. Bwana, kwa hakika hutatuacha. Tembelea maisha yetu. Tembelea mioyo yetu Bwana. Ndiposa Daudi akasema katika Psalms 86 verse 17. Daudi akasema katika Psalms 86, Psalms 86, David said in Psalms 86 verse 17, akasema ya kwamba give me a sign of your goodness that my enemies may see it and be put to shame. Give me a sign of goodness in my life that my enemies may see. Show me a sign that God make that the end of suffering. May God show you a sign that will make end of your suffering, child of God. May God give you a sign that will end the shame. Whatever, mahali ambapo familia yako hii kufika, God is going to give you a sign that will wipe away your tears that you have been crying for day and night. Najua kuna wengi wetu, kuna mahali unafika, unakumbuka hali zako, unaanza kulia tu, unasema Mungu, mbona mimi? Nakwambia asubuhi ya leo, may God give you a sign. That shame, the word of God says that in your shame you are going to receive a double portion. Mahali walisema ya kwamba utaweza, mahali walisema utafika, God is going to give you a sign. God is going to give you a sign, child of God. Everywhere, everywhere you have been stagnant, let your wilderness come to an end. Mahali ambapo umekwama, usongi mbele, unaona ni kama muda inakuacha, unaona ya kwamba ni kama watu wako mbele yao. Hana aliona ya kwamba Penina ako mbele yake, kwa maana hakuwa na mtoto. Lakini when God visited him, delay ended, shame ended. Your shame is ending right now. God is visiting you. You have cried, enough is enough. Umelia kwa muda, umechekelewa kwa muda. Nakwambia kwamba God is making you to smile again. Mungu atakupa furaha asubuhi ya leo. Wacha Mungu akakupe sign ambayo itafuta hiyo machozi ambayo umelia. Kitu ambacho wengine wamepambana miaka 10, wewe utashinda kwa siku moja tu, kwa maana Mungu amekutembelea. Kwa maana Mungu anaweza mambo yote. Kwa maana Mungu ni mwaminifu. Kitu ambacho wanadamu wakiwa wanaangalia, wamekuwa wakiomba, na kuambia asubuhi ya leo Mungu anaenda kutendea. So everywhere the altar has spoken a curse, God is speaking a blessing to you. Any altar, any name ambayo inazungumza kinyume cha maisha yako, kile kinazungumza kinyume ya ndoa yako, kile kinazungumza kinyume ya afya yako, nakwambia kwamba God is speaking blessing. God is changing. God is opening a door for you. God is speaking to your soul. God is speaking over your life. The way he spoke to dead bones na ikapokea uzima. Hata we mahali ambapo umekufa, Mungu anaenda kuzungumza na wewe. Mwambie tu Mungu, show me a sign of my life. Mwambie tu Mungu, nionyeshe ishara yako Bwana. Wale wote ambao wananichekelea wakisema ya kwamba nimeisha, wale ambao walichekelea wakaona ya kwamba Danieli ameisha wakati alitupwa kwa tunuri la simba, wakaona ya kwamba maabudu yake alikuwa anaomba Mungu ameisha. Ile maombi ibada ambayo alikuwa anaona ati yeye anajua kuomba imeisha. Walipoona midomo ilifungwa, midomo ya simba ilifungwa, na hakuna kitu ambacho kilifanyika kwa Danieli. Mungu akampa ishara, midomo ya simba ikafungwa. Hata kumbuka Shadrach, Meshach na Abednego, wakaona ya kwamba wameisha, lakini walisimama na neno la Bwana. Mpendwa, asubuhi ya leo katika maisha yako simama na neno la Bwana. Mwambie tu Mungu, simama na maisha yangu. Mwambie tu Mungu, maisha yangu ni wewe, yako mikononi mwako. Continue watching over our life. Let God continue watching over our church.
Let God continue watching over our families. Let God continue watching whenever you are going. Vile alimwambia Yakobo, atamkuwa na yeye, aende na atarudi, baada atakuwa na yeye. So asubuhi ya leo mpendwa, hauko hapa kwa njia mbaya, bali God is listening to you. Yote ambayo umemuomba Bwana, wacha akakutendee. Yale mambo ambayo umemlilia kwa moyo wako, wacha Mungu akakutendee. Wacha Mungu akakupe ishara. Wale ambao waliona ya kwamba hutafika, wale waliona ya kwamba Mungu hatatenda, wale waliona ya kwamba utaaibika, wacha Mungu akakupe ishara. Wale ambao waliona watoto wako watapotea, wale waliona ya kwamba watoto wako hawatasoma, wale waliona ya kwamba biashara yako itaanguka, Mungu atakupa ishara, Mungu atainua. Wale waliona ya kwamba utafunga biashara yako, wataona vile makastoma watamiminika kwa duka yako. Wale waliona ya kwamba utaisha, watakuja kuuliza, how uliweza aje katika hii hali? Tuliona ya kwamba utaisha. Utawaambia ni Mungu tu ndiye amenikumbuka. Ni Mungu tu ndiye amenikumbuka. Mungu wa Israeli halali. Mungu wa Israeli halali. Mpendwa, Mungu hayuko mbali na wewe. Mungu anajua mambo yote ambayo unapitia. Wewe mshukuru tu. Mshukuru tu. Ayubu akamshukuru Mungu. Yale yote alipitia hayakumfanya kwamba muache Bwana. Mpenda, usimwache Bwana. Your breakthrough is just at the door. Maombi yako yamejibiwa. Maombi yako yamejibiwa. Asubuhi ya leo mshukuru, tumwambie tu Mungu asante kwa kujibu maombi. Asante Mungu umejibu maombi. Asante Mungu umejibu kilio changu. Kilio changu kimefika masikio yani mwako. Daudi akasema kilio changu kimefika masikio ya Bwana na Bwana amejibu. The Lord who answers by fire. The Lord who answers everyone prayers. Hakuna specific watu ambao Mungu anajibu maombi. Sisi wote Mungu anajibu maombi. Ni kwa muda tu mpendwa. Ni kwa muda tu hali ambayo unapitia. Kwa maana Mungu anatenda. Wacha Mungu akakutembelea asubuhi ya leo. Wacha Mungu akakupea ishara. Wacha Mungu akakupea ishara. Wacha Mungu akakufurahishe. Kwa sababu Mungu akikufurahisha, kwa hakika utafurahia. Mwanadamu atakufurahisha tu kwa sekunde mbili, anabadilika. Lakini furaha ya Bwana ni ya milele. Ndiposa akaupenda ulimwengu, akamtuma mwanawe wa pekee kwa maisha yetu. Wakati tulikuwa tu watenda dhambi, wakati dhambi ilikuwa imetufunga, wakati tulikuwa katika ufalme wa giza, Yesu akatutembelea. We are no longer slaves. We are no longer slave child of God. We are no longer in chain. Hata Paulo alisema kwamba hata kama niko chain, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Akasema kwamba I am a servant of God even though I am in chain. Nakwambia ya kwamba hiyo Goliath ambayo ako mbele zako, ambayo alikuwa anasema kwamba uwezi, ambayo anasema kwamba utafika mbali, nakwambia kwamba the altar of God is speaking a blessing. Mahali walisema utafaulu, nakwambia kwamba utafaulu. Mahali walisema utaweza, mpendwa, utaweza. Mahali walisema kwamba umeshindwa, nakwambia kwamba tumainie Mungu. Hata kumbuka wakati Yakobo alifanyia ango yake kazi, Labani alijaribu kubadilisha mshahara wake, lakini Mungu akazidi kubariki Yakobo. Yakobo akisema kwamba, akaambia watoto wa Labani ya kwamba your father has been trying to change my wages every time, but God has not left him to kill me. Oh God, Mungu hawezi akakuacha. Mungu atakubariki popote ulipo mpendwa. Mungu atakubariki popote ulipo mpendwa. Wewe mungojee Bwana. Isaiah 40:31 inasema kwamba those who wait upon the Lord, continue waiting upon the Lord while you are praying. Continue waiting upon the Lord in your family. Continue waiting. God is looking for you. Mungu anakutazama wewe. Mungu anatazama wewe, anasema kwamba ikiwa mtu mmoja tu atainuka katika hii jamii, itasimama. So mpendwa, huko hapa kwa kubahatisha. Familia yako inakutazamia wewe. Your generation is watching for you. Wacha ukaombe, minyororo yote ambayo imefunga jamii itafungulika.
Kwa maana Yesu alisema kwamba all is finished. All is finished. Kwa ajili yako, kwa ajili yako tu Bwana ameweza. Kwa maana Yesu anaweza. So asubuhi ya leo mpendwa, zidi kujipa moyo, zidi kumwamini Mungu. Mwambie tu, God, give me a sign. Let this verse be in you. Psalms 86 verse 17. Mwambie tu Mungu, God give me a sign. Mahali wamesema kwamba mimi siwezi, nasema kwamba wewe unasema ninaweza. Na Paulo akasema kwamba katika unyonge wangu nguvu za Bwana zinadhihirika. Hata kama hatuombi jinsi inawezekana, hata hatuombi kulingana na vile Bwana anataka, lakini we have a high priest, child of God, we have a high priest who is praying for us. Jesus is praying for us. Bwana anaangalia, anasema, Bwana anasema ya kwamba tazama yule dada analilia jamii yake, tazama yule analilia huduma yake, analilia maisha yake. Adui watainuka, lakini Bwana, ngao ya Bwana na pembe yake ndio inatuongoza. Bwana anainua pembe yake katika maisha yako, utasimama. Bwana wacha akainue pembe yako katika jamii yako. Yule ambaye anakuja kinyume chake ataaibika. Yule ambaye atakuja kupinga hali yako atashindwa, kwa maana wewe unamtazamia Bwana. Zidi kumtazamia Bwana, zidi kumuita Bwana, yeye achoki. Muite kulingana na neno lake. Mwambie Mungu, wewe unaweza. Mwambie Mungu, je, katika maisha yangu kuna kitu ambayo huwezi? That's why Thessalonians 3 verse 3. Thessalonians 3 verse 3 tukimalizia. Thessalonians 3 verse 3. Thessalonians, 2 Thessalonians 3 verse 3. 2 Thessalonians 3 verse 3. 2 Thessalonians, as we finish, it says, but the Lord is faithful. He will strengthen you and guide you from the evil one. The Lord is faithful. He will strengthen you and he will guide you. As the word, people of the world are crying, wewe hutakuwa unalia, kwa maana Mungu ndiye atakutia nguvu. Hata upitie changamoto, utajua tu ya kwamba Mungu anakutetea. So mpendwa, may God strengthen you. May God be faithful to you. May God guide you against the evil one. Kwa sababu tunajua adui ameinuka. Hata adui akiinuka kama mawimbi, tutamtazama Mungu. The Lord is faithful. The Lord, may God strengthen you. May God favor you. May God lift you, because God is worthy. Kwa maana Mungu hajafanya kwamba uone siku ya leo uaibike. Mungu hajafanya uone siku ya leo ulie. Mungu hajafanya uone siku ya leo uaibike. Mungu ako na kusudi na wewe. Wacha baraka ambazo amesema zikuje kwako. Wacha Mungu afungue mlango ambayo iko mbele yako ya chuma. Mungu amesema he will provide. Anasema ya kwamba hata utajiri ambao umefichika, Bwana amesema ya kwamba atatenda. Zidi tu kumtumainia, zidi kumuita, kwa maana anaitika. Bwana achoki, achoki, achoki kusikia kilio chako. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe, Roho. Acha tusimame tu tuimbe hii wimbo napotaka kukaribisha kipindi. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe, Roho. Mwambie tu Mungu, nataka ushirika na wewe asubuhi ya leo. Nataka ushirika na Roho wako akaondoe mambo ambayo yanifinyilia katika maisha yangu. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe, Roho.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho. Mwambie tu Bwana, nataka ushirika na wewe asubuhi ya leo. Wakati neno lako linakuja Bwana, lipate moyo wangu uko yani to hear from you. Yaani moyo wangu uko tayari kupokea kutoka kwako. Moyo wangu ukakuwe tayari kusikia kutoka kwako. Moyo wangu ukakuwa uko wazi. Mwambie tu moyo wangu uko wazi. Mimi moyo wangu unataka kukupendeza. Moyo wangu uko wazi ukakupokee Bwana. Moyo wangu uko wazi ukakusikie tu wewe Yesu. Moyo wangu uko wazi ukapokee kutoka kwako Bwana. Haijalishi mambo ambayo yamekuwa yakinikwaza, lakini Bwana ninajua wewe unaweza. Nataka nisikie kutoka kwako asubuhi ya leo. Unasema nini juu ya maisha yangu? Unasema nini juu ya huduma yangu? Moyo wangu uko wazi. Moyo wangu uko wazi kusikia kutoka kwako. Moyo wangu uko.
Wastahili ewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
Asante Bwana.
Wastahili,
wastahili wewe Bwana kupokea utukufu,
Yesu
wastahili wewe Bwana,
wastahili,
wastahili wewe Bwana,
wastahili,
wastahili ewe Bwana
Yes Bwana. Yeah.
kupokea utukufu, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili,
Wastahili.
wastahili Bwana kupokea utukufu, unatosha wewe Bwana, unatosha wewe Bwana, unatosha wewe Bwana, upokee utukufu, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili
Bwana,
unastahili,
wastahili,
wastahili Yesu, Wastahili Bwana, unastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili Bwana. Kupokea utukufu.
Hallelujah, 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 Hallelujah.
Hallelujah. Father, we worship you, Lord.
Hallelujah.
Father, we bless your name, O God.
Hallelujah.
Moyo wangu mwabudu Bwana.
Hallelujah.
Moyo wangu mwinue Bwana.
Magnify, Lord.
Moyo wangu muhimidi Bwana.
Glory.
Moyo wangu mtukuze Bwana. Na mawazo yangu Bwana yamsifu Bwana. Na vyote vilivyomo ndani yangu vikamwabudu.
Oh God of glory.